Tuongoza linatoka katika kitabu cha Yohana. Yohana ni 16 ambayo ningependa kusoma in your hearing. 16 Yohana fungu la 33. It is the very last verse of that chapter inayosema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Let us pray. Father, in the name of Jesus, before you we come this evening, the holy hours of Sabbath, glorifying your name because God, your God, and there is none like you. We want to thank you for the opportunity that you've given us to share, and especially with the young population of this church. I want to thank you, dear Lord, because these young people can find time to come together to fellowship, sing, worship you, and even pray. Jehovah God, I want to pray that this time will be remembered in your books. May you remember every young person here, that we may continue growing our faith through these forums. May you guide us as we discuss your word, for this our prayer in Jesus' name. Amen. There is a story told about a king, mfalme mmoja ambaye alikuwa anasikia kwamba na mambo mengi yanamsumbua kwa kichwa, na akaambia wataalamu na wale ambao wanajua kuchora wajaribu kumfanyia kitu ambacho kitaweza kumpatia amani na kutuliza mawazo yake. Watu wakaleta vitu vingi vingi, michoro nini, lakini kukawa hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaguza moyo wake. Baadaye inasemekana kuna mchoraji mmoja alikuja amechora ndege mdogo sana akiwa katikati ya bahari, na katika bahari hiyo kulikuwa na mawimbi mengi makubwa yalikuwa na vuma kweli, lakini yule ndege tu alikuwa pale anayumbishwa na hayo mawimbi, wimbi likiinuka anainuka, likiteremka anateremka, na akionekana alikuwa na amani sana. Yeye tu alikuwa na wisu anatoa zile nyimbo zinazoimbwa na ndege. Mfalme alipopelekewa alifurahi na akasema, hii imenituliza moyo, kwa sababu ndege huyu ambaye japokuwa kuna mawimbi anaonekana akiwa na amani aliyo nayo, basi moyo wangu umeridhika. Wapendwa vijana, amani ni kitu ambacho watu wengi sana wanakitamani, na especially maisha ambayo nazungumzia amani katika muktadha wa vijana, nikilenga kwamba wakati kama huu ni wakati ambapo kumekuwa na a lot of mental cases, as in mental illnesses zimekuwa nyingi, watu wamekuwa stressed, wamekuwa depressed na mambo mengi, na hizo ni changamoto ambazo zinakuta watu katika dunia hii. Kwa hivyo naposikia nikitaja amani, ninazungumzia that peace of mind ambayo usikii kwamba kuna jambo ambalo linakustress. Ndio Yesu akimalizia, by the way, mambo ambayo aliwazungumzia hawa wanafunzi, it is part of the long prayer ambayo Yesu aliomba kwa wanafunzi kabla hajaondoka. Imeanza chapter 14, mengine ni mashauri, maombi, 14, 15, 16, 17 mpaka 18, yote alikuwa anawaombea na alikuwa anawazungumzia. Sasa akawaambia kwamba ndio hayo nimekwisha kuwaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, ndio dhiki itakuwa, stress itakuwa, ndio, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Niruhusu pia niweze kusoma 14, niweze kusoma 14 verse 27. 14 verse 27, the Bible says, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Yesu tena akawaambia kwamba yes, nawapatia amani. But I want to tell you, amani ambayo ninawapatia sio kama amani ambayo inatolewa na ulimwengu. Watu wa Mungu na vijana, jioni ya leo ninataka kuwaletea habari njema za Yesu ambaye analetea watu wake amani. Katika ulimwengu ambao vijana wanajikuta katika hali ambayo ni tatanishi, hali ambayo ina maswali mengi, maisha hayasongi, mahusiano hayaonekani yakiwa na matunda. Yule ambao ulikuwa unatarajia kwamba tutasonga hatua fulani amegeuka na uelewi ni kwa nini. Siku ya kesho ni ya Valentine, nasikia wengine wakisema vile watapelekwa, wewe huna mtu wa kukupeleka na mwingine hana mtu wa kupeleka. Ni mambo mengi ambayo yanasumbua vijana na kuwapa sababu ya kuwa na wasiwasi katika mioyo yao. Kuna vitu kadha wa kadha vinavyopatia vijana stress katika maisha yao, na wengine wanaelekea mpaka unasikia kwamba wamejitia kitanzi. Tuna vijana ambao wako shule, wengine wanapoenda pale shule anaenda akiwa na matumaini makubwa sana kwamba ninaenda nitafaulu na nitapata kazi nzuri, lakini anaenda pale masomo yanamgeuka. Kule nyumbani mzazi anayetoa karo anapiga kelele nini shule kadhalika, mambo kama hayo. Na masomo hayo unapoyapasuu pia unapasuu ukiwa na pressure kubwa sana, kwa sababu kando na grade ambayo unatafuta, maisha pale ni expensive, na wazazi ambao wanakushughulikia hawana namna ya kuweza kukutana na mahitaji yako ya shule kikamilifu. Unapoangalia kando yako unaona wanafunzi wengine wameng'ara, wanachangamka, maisha yao yako sawa, wanakula katika cafeteria na wengine hata wanaenda katika restaurants kula. Weekend imefika ndio wao wameenda, wewe uko pale pale tu, ile ulipatiwa kidogo, hata ukiambia mzazi imeisha, anakuuliza namna gani, imeisha namna gani. Kuna mambo ambayo yako related na elimu yanawapatia vijana wengi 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 sana stress. Wengine wamejikuta katika mikono ambayo hawakutarajia kwa sababu ya maisha kusonga. Umepata kijana mwingine pale, kama ni msichana, namwambia kuja tuishi ama tusonge, nitakusaidia hivi na hivi. Anajikuta amecompromise mambo ambayo hakutarajia ata compromise katika maisha yake na imani yake. Kwa hivyo maisha ya shule ni mojawapo ya jambo ambalo linatatiza vijana wengi na wanajipata katika stressful situations. Kuna mambo ya muonekano. Muonekano ni jambo lingine ambalo linasumbua na linaweza kuletea vijana stress, and especially kama kwa mfano wewe ulikuwa unasikia watu wakisema ile figa mzuri, especially kwa wasichana uwe na figure 8. Sijui kama ilibadilika, niliacha ikiwa figure 8. Hiyo ndio figa ambayo ni ya maana sana. Unapoenda unajiangalia kwa kioo kulingana na description ambayo inapeanwa ya figure 8, unajikuta hauna. Kama ni vijana wanaume, unasikia wakisema yule kijana ambaye ameunga sana, yule ana maso, yule ana kifua, ndiye. Unapojikuta wewe miguu yako ni bow-legged, hicho kifua unakitafuta kiko, wewe umri ni kimo chako kiko vile ambavyo kilivyo, na hizo peke yake zinaweza kupatia stress. Ni vitu ambavyo vinaweza kupatia stress. Jambo lingine ambalo linaweza kupatia vijana stress ni mambo ya finances. Pengine umemaliza hata hiyo shule, jaribu kutafuta vibarua havipatikani. Umejaribu kuanzisha biashara haisongi, hakuna capital. Hapa una girlfriend, yeye anataka watu ambao watamfanyia makubwa, hauna hizo pesa, inakusumbua na inaweza kupatia stress katika maisha. Something else that may give you a lot of stress kama kijana ni mambo ya cyberbullying. Imekuwa too much of late. Kijana, if anyone is listening to me, sometimes when I am a bit free, I am tempted to get into some social media sites, and especially hii ambayo imetokea moja ambayo inatumika sana sana na vijana inaitwa TikTok. I am so much perturbed as a parent, as a pastor, and whatever capacity I am, kuona some posts ambazo zinatuma kule kwa TikTok. Nakuta mtu ambaye amejiweka pale tu na anajua kwamba watu dunia yote inamtazama na watamuona in real life kesho yake, na anaongea mambo ambayo you cannot imagine a normal person can speak.
Vijana mnaonisikiliza, social media ni nzuri sana, lakini ujue whenever you post something on your social media, utarajie kwamba your comments zitakuwa na most of those comments nyingi zake ni watu ambao watakaokukejeli. A few will appreciate what you've posted there. Wengi ni wale mnaita mahaters, wataweka mavitu pale za kukuudhi tu for no apparent reason. Kwa hivyo utakuta maneno yanaweza kuwekwa pale, alafu ushangae kwa nini yamewekwa pale na ulikuwa unatuma kwa nia njema. Hiyo peke yake ikuudhi na inaweza kusababishia stress katika maisha. So I want to recommend, kama sio very necessary, you don't have to post your private life katika mtandao. Inaweza kukuumiza forever, inaweza kupatia stress ambayo si ya maana, haina maana. Mambo ya emotional and physical abuse imeweza kuwa issue moja pia inaweza kuletea stress katika maisha. Relationships zimeleta stress nyingi sana katika maisha ya vijana. Umeanza uhusiano hausongi, ama unafikiria kwamba ni huyo peke yake, kumbe anakucheza na wengine, na ulikuwa unafikiria kwamba umejishikia, mambo yamekuwa vile yamekuwa. All those things Yesu alijua yatakuja kwa maisha ya vijana na maisha ya watu wengine wakati huu. Ndiye akasema kwamba nawapa amani, ndiyo amani ninawaachia, na siwaambii kwamba katika dunia hii mtakuwa sawa. I want to assure you ya kwamba katika dunia hii mtapata changamoto, na mojawapo ya changamoto ambayo inapata vijana ni changamoto ya stress, vile ambavyo atanavigate katika maisha. In fact, research inaonyesha kwamba vijana are more stressed than even the adults. Vijana wanakuwa more stressed than the adults. So hizi ni changamoto ambazo zinakuta vijana tulio nao ndani ya kanisa la Mungu. Na swali kubwa la kujiuliza ni hili: watu vijana ambao hawajamjua Yesu na vijana ambao wanamjua Yesu, stress inastahili kuwa kiwango moja ama inaweza kuwa vingine? Stress inaweza kuwa kiwango kimoja ama inaweza kuwa kiwango kingine. Naomba nisome kitabu cha Yakobo sura ya kwanza. Yakobo sura ya kwanza fungu la pili na la tatu. Yakobo, where are you? I want to read. Yakobo ni sura James, that's James, eh? Chapter 1 verse 2. The Bible says, nina Biblia ya Kiswahili hapa. Yangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Ninaomba mchukue kujaribiwa, Biblia Kiswahili Kiingereza itaita trials. Kujaribiwa kunakozungumziwa hapa ni masaibu tunayopitia, especially tunapokuwa katika imani, kwamba tuhesabu haya yote na tuyachukue kwa furaha, kwa sababu at the end of the day, kama yanatupata tukiwa ndani ya Yesu, kama tunapata changamoto hizi za kutupatia stress tukiwa ndani ya Yesu na tuvumilie, mwisho wake zinakuja kutuletea furaha katika maisha yetu. Allow me also quote from the book of Isaiah chapter 26 verse 3. Says in English, you will keep in perfect all who trust in you, all whose thoughts are fixed on you. Ya kwamba Isaya aliona kwamba watu ambao wanamtegemea Mungu kuna ahadi ambayo ametoa, na akasema kwamba atawaweka katika amani kamilifu, atawaweka katika amani kamilifu wote wanaomwamini na wale wote ambao wameweka mawazo yao kwa Mungu huyo atawaweka katika amani. Therefore, watu wa Mungu, in as much as dunia hii imejaa situations za kuleta stress katika maisha ya watu wote wakiwemo vijana, watu wanaomtegemea Mungu mambo yao ni tofauti. And I want to introduce you to Jesus, who is our perfect peace, who is the author of our perfect peace. I want to introduce you to this Jesus, tuweze kumfanya aweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. And should we do that, friends, in as much as kuna changamoto katika dunia hii, In as much as kuna stressors katika dunia zinazo affect vijana, tukiwa ndani ya Yesu we are not supposed to suffer because of stress kama vile watu wa dunia wanavyo suffer. Why? Tunajua kwamba at the end of the day I trust in God and I know my life is in his control. Yeye ndiye anayeendesha maisha yangu. Ni kweli naweza kuingia katika uhusiano utibuke, naweza kwenda nikose pesa na kadhalika, lakini bado niko ndani ya Yesu. Amani ambayo ananipatia japo kuwa ambazo ziko ambayo inaweza kutegemea katika maisha yangu kama mtu wa Mungu. Kwa hivyo friends, jioni ya leo tunapoendelea kujiandaa kwa maombi, nataka niwakumbushe ya kwamba yes, kuna mambo ambayo yanatusumbua, but there is peace through Jesus. Let peace be still in you. Wacha wengine wanapoumia kule duniani uweze kupata nafasi ya kuweza kuwapatia tumaini na kuwafariji na kuwapa sababu ya kusonga mbele na maisha, kwa sababu Yesu ndiye anajua mambo ya kesho yetu. Wakati mwingine mambo yanayotusumbua ni mambo ambayo tayari Mungu ameshughulikia. Maybe you are there as I said before, na unatarajia kuwa na uhusiano, unaona kila mtu anajiringa na wake, amepata wake pale, wewe hauna, wale unapata wakiponyoka. Can I tell you something? There's someone somewhere who is looking for you. Ni wewe anatafuta, na siku ile mtapatana, utajua kweli God and a plan. Don't hasten things. Usikimbishe, usiende mbele ya Mungu, ngojea Mungu afanye kazi yake. If you read the book of 1 Peter chapter 5 verse 6 and 7, nasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Mark the ones, kwa wakati wake. Tunaponyenyekea na kumtumainia Mungu, if we don't compromise our faith at the right time, the very time that God has appointed, He is going to bless us with our needs. So don't disturb yourself so much. Yes, sikuambii ulale na ungojea atajileta. No. Fanya vile watu wanafanya wanapo socialize. Mungu ataleta wakati wake. Ni kazi unayotafuta, Mungu ataileta kwa wakati wake. And I am not telling you to sleep. Tumekuwa katika stewardship iko prayer na imesema kwamba we utilize our resources zile Mungu ametupatia ili tuweze kufaidi katika maisha yetu. So friends, this evening I want to leave you with a quote from a writer that I love so much called Rick Warren. Wale wamesoma kitabu chake, mojawapo ya vitabu ni Purpose Driven Life. Alisema hivi, you never know God is all you need. You never know God is all you need until God is all you have. Hautaweza kujua kwamba Mungu ndiye pekee, ndiyo kila kitu unachohitaji mpaka itakapokuwa kwamba Mungu ndiye tu peke yake uko naye. Nitarudia. Hautaweza kujua kwamba Mungu ni kila kitu unachohitaji mpaka itakapotokea kwamba Mungu ndiye kila kitu ulicho nacho. Friends, I want to introduce you to Jesus. I want to introduce you to God. You never go wrong with God. Cling unto him. Kuwe na changamoto, kusiwe na changamoto. Unapokuwa ndani ya Yesu, there is a special peace that he gives you. And that is peace that I want to encourage you to pursue. Peace through Jesus Christ. You never go wrong with Jesus. Wherever you are in school, wherever you are hustling, wherever you are at home, mambo ambayo yanakusonga hapa na pale, I want to encourage you friends and young friends that kuna Yesu ambaye anashughulikia maisha yetu, na ahadi zake katika Biblia ni za hakika, hazipungui. Alivyosema zipo. If you ask me, nyuma ya tent, I'll tell you what God has done for me. And that is the very God that I want to introduce to you. Friends, this evening, even as we conclude our prayers, I want to tell you, Jesus said that in this pursuit of peace, amesema kwamba tujipe moyo kwa maana yeye ameshinda dunia. In other words, ni kama alikuwa anasema kwamba kama nimeshinda dunia, you can as well, if you trust in me and if you depend on me, you can also conquer the world. You can also conquer the temptations. You can also have the peace that I am promising today. This evening, Mungu wetu aweze kuwabariki, awanemeshe vijana, awape sababu ya kuendelea kumtumainia Mungu kwa kila jambo. Kesho amuka, nenda kanisani, hata kama umepromisiwa Valentine kiasi gani, And I want to encourage you, if you have to, ifanye kwa njia ambayo itaweza kumtukuza Mungu. Usiitishe mibaraka ya Mungu ukiwa outside the court. Itisha mibaraka ya Mungu ukiwa ndani ya court, na ndani ya court ni kufanya yale ambayo huyu Mungu anavyotaka ufanye. And then when you go to him, utakuwa na authenticity, utakuwa na audacity ya kuweza kumwambia, si Mungu ulisema tukiwa waaminifu utatufanyia 1 2 3, just like Hezekiah did. Uwe na keep reference point ya kumwambia Mungu, ulituambia tukiwa waaminifu utatufanyia. Be that faithful ili uweze kuclaim the promises of God. May God bless you, young people. May he give you strength. May he give you a reason to continue depending upon him in whatever situation that you find yourself in. May God bless us. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo, asante kwa kunipa muda wa kuweza kuongea na vijana ambao wametenga muda wao kuweza kukusanyika pamoja ili waweze kuwa na maombi na kusikia ukinena na wao. Nimeongea mambo mengi, mahali ambapo nimeongea visivyo, Mungu wa rehema nisamehe. Lakini kama kuna jambo ambalo nimetaja linaweza kusaidia kijana hata kama ni moja, Mungu naomba likafanye kazi katika maisha yake na kumuandaa katika maisha ya amani na furaha katika dunia hii, tunapojiandaa kwa amani kuu na furaha kuu katika ufalme wako utakaporudi mara ya pili. Asante kwa kusikia maombi yetu, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.